Kuna kitu kinaitwa mkataba wa Abraham. Mkataba wa Abraham maana yake ni kwamba dini tatu, Wakristo, Wayahudi na Waislamu, kwamba wao kwa sababu wanamwamini Ibrahimu wakubaliane, waingie na mkataba wa Abraham, kitu ambacho Irani hataki hicho kitu. Na Mwirani ujue haiti ta Israeli, anaita Palestina au anaita ardhi inayokaliwa kwa mabavu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada kwa sababu ya kufanya kipindi hasa kuhusiana na yale yanayoendelea pale Mashariki ya Kati. Leo nitaka tuongelee kuhusiana na mipango ya Marekani ya muda mrefu, kwa sababu baada ya kutokea hii vita kati ya Israeli, Irani pamoja na Marekani, watu wengi walikuwa wanaiona hii vita kama hapa ilipoanza tu, na ndio maana wengi walisema inawezekana kwa ajili ya mafuta, kwa sababu labda ya dini, lakini tukaja kuambiwa kwamba kuna mipango ya muda mrefu ya Marekani kuhakikisha kwamba dunia yote inakuwa under control. Kwa hiyo nikasema tuongee kihistoria kidogo, vita ambazo tayari imeshapigana Marekani, hii vita inayopigana sasa hivi na mipango ya Marekani ya muda mrefu kuhusiana na huu ulimwengu. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, wasalimie watazamaji alafu tuingie moja kwa moja kwenye kipindi.
Naam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema na kama alivyouliza ndugu yangu mwandishi, ni kwamba Marekani walishajipanga muda mrefu kimkakati na kwa namna ambayo wao sasa walikuwa wanamalizia tuseme mpango wao wa kutawala ulimwengu.
Okay.
Kama unavyoona kwamba hata vita vya Urusi havikuanzishwa kwa bahati mbaya.
Sawa sawa.
Ni vita ambavyo vilianzishwa ili ikiwezekana Urusi kuivunja kabisa.
Okay.
Ikiwezekana Urusi sambaratike. Na ile vita kama utaangalia utaona Marekani aliingia, yeye ndo mdhamini wa ile vita.
Okay.
Shafahamu eh?
Ndio.
Lakini nini lengo la haya yote?
Ndio.
Lengo la haya yote ni Marekani, kuna baadhi ya nchi ambazo yeye anatakiwa adhibiti kwanza kabla ya kwenda katika mpango tushasema tangia zamani unaitwa the New World Order.
Okay.
Ili ulimwengu uwe chini ya dola moja, uwe chini ya nidhamu moja, na mipango mingine ambayo ishapangwa nyuma ya pazia iweze kufuata.
Okay.
Lakini kama bado kuna nchi ambazo zinaonekana kwamba zinatishia mpango huu, lazima ziweze kudhibitiwa haraka sana.
Okay.
Na utaona kwamba wanasema hata vita vya Urusi watu wa Ulaya hawaiogopi, wanasema ni vita muda mrefu ambayo itamchosha Mrusi mpaka afilisike, ndio mpango wao.
Ndio.
Na wao wako wengi wakiongozwa na Marekani.
Sawa sawa.
Na hili limefanyika, na kama unavyoona ni kwamba kiukweli ni kwamba nguvu ya Marekani ni kubwa. Kwa sababu fikiria tu nchi kama Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, teknolojia waliokuwa nayo na uwezo ambao wanatengeneza mpaka ndege za kisasa, lakini bado wako chini ya Marekani.
Kweli.
Wako chini ya udhibiti wa Marekani mpaka hivi sasa. Sasa eneo la Mashariki ya Kati ni eneo muhimu sana ili kuweza kutawala.
Okay.
Ndio kama tulivyosema kwamba hakuna empire yoyote duniani ambayo haikufika katika ile eneo.
Sawa sawa.
Iwe zote zimefika pale.
Tunaona zote,
Zote. Kuanzia Roman Empire, utawala wa Medi na Wajemi, utawala wa Babeli, utawala wa Roma yenyewe, utawala wa Mongoli Empire, utawala wa Ottoman wa Kiislamu. Lazima ulifika eneo lile pale kwenda kudhibiti. Utawala wa Uingereza ambaye ni British Empire.
Okay.
Ilifika lile eneo na kulitawala pale kwa kimkakati. Kwa nini? Kwa sababu na Uingereza ilikuwa lazima aikamate Misri.
Okay.
Ili apate njia ya kutumia Suez Canal, aweze kuconnect na bahari ya Hindi, aende kufanya biashara na visiwa vyote vilivyokuwa bahari ya Hindi na kuweza kudhibiti maeneo yote ya kuanzia Afrika Mashariki mpaka India. Na mkakati wake ni kwamba Mwingereza ndiye alikuwa superpower duniani kipindi hicho.
Sawa sawa.
Na akitumia paundi ya Uingereza ndio pesa kubwa ya dunia ambayo ilikuwa inatumika kipindi hicho, British Empire. Lakini Marekani huyu huyu ambaye aliwashawishi Waingereza baada ya kupigana vita na vya muda mrefu na wale wa Misri ambao walikuwa wanatetea eneo la Suez Canal, Marekani akamwambia Uingereza na Ufaransa waondoke pale. Walivyoondoka tu pale, Mwingereza ndio ikawa ndio mwisho wake pale.
Okay.
Marekani akaingia katika lile eneo. Alivyoingia katika lile eneo, kuna documentary moja imetengenezwa na wa Saudi Arabia, wanazungumza, inasema The House of Saudi, wanazungumzia historia ya Saudi Arabia.
Ndio.
Tangia ilivyoanza kugunduliwa kwa mafuta mpaka hapa ilipofika hivi leo.
Sawa sawa.
Kwamba Wamarekani waliingia mkataba wa biashara ya mafuta na mfalme Ali Saudi wa Saudi Arabia, ambaye rais kipindi hicho rais anaitwa Roosevelt. Waliingia mkataba wa kuchimba mafuta ya Saudi Arabia, wakafanya mkataba kwenye meli ya Marekani manuari, wakaingia kuchimba mafuta nusu kwa nusu kati ya Marekani na Saudi Arabia.
Okay.
Lakini baada ya hapo tena Mashariki ya Kati ni eneo tete la kimgogoro. Kulitokea mgogoro mkubwa miaka ya 70 baina ya issue ya Palestina ujue na utawala wa Saudi Arabia.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mfalme mmoja anaitwa King Faisal, yeye alikuwa anapinga wa Palestina kuonewa. Kwa hiyo alichofanya yeye sasa,
Ndio.
alizuia Saudi Arabia kuuza mafuta kwa nchi za magharibi na Marekani.
Okay.
Matokeo yake yalikuwa ni mabaya sana. Watu walianza kutembea kwa miguu maeneo ya Ufaransa na Marekani. Ikabidi Marekani sasa aandae mipango miwili. Mmoja ukifeli atumie mwingine. Mpango wa kwanza kuivamia Saudi Arabia kijeshi, au mpango wa pili kumuua mfalme Faisal.
Okay.
Lakini mpango ambao ulifanikiwa ni wa kumuua huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Faisal mwaka 73, akauawa huyu mfalme na ndugu yake kasa wa damu ambaye wanasema kidogo akili yake ilikuwa sunzu, lakini si yeye, wakamtumia huyo huyo, wakamuua yule mfalme Faisal. Walivyomuua Faisal ndio wakaingia mkataba wa petrodola,
Okay.
kwamba mafuta yote Mashariki ya Kati yauzwe kwa sarafu ya dola. Hapo ndipo Marekani ilipopanda na kuwa superpower ulimwenguni. Kwa hiyo hata ile hadithi ambayo mnaisikia leo kwamba eti mafuta mlango wa Hormuz unapitisha mafuta asilimia 10 na ngapi 20, uongo.
Okay. Ndio. Ni story.
Ni uongo. Saudi Arabia pekee yake inazalisha karibia nusu ya mafuta duniani. Hapo hujaingiza Omani, hujaingiza Qatar, hujaingiza Dubai, hujaingiza Iraki. Na ndio maana leo mafuta, uchumi wa dunia umeyumba, kwa sababu mpaka ndani ya Marekani kwenyewe galoni moja imefika mpaka dola 6.
Hiyo nayo imetushangaza kidogo Marekani, kwa sababu tulikuwa tunajua yeye hategemei kabisa mafuta yanayotokea kule Mashariki ya Kati. Kwanza tukiangalia pale tayari na mafuta ya kutoka pale Venezuela, yeye mwenyewe tu kwa ujumla, kwa story tunazopataga ni kwamba ana mafuta mengi sana na reserve ya mafuta ambayo anaweza akainywesha dunia nzima. Sasa inatushangaza kwamba Wamarekani wenyewe wanalalamika kuhusiana na kupanda kwa bei ya vitu, kupanda kwa mafuta, wakati wao tayari wanao na hawategemei kule Mashariki ya Kati.
Dunia inaendeshwa kwa uongo. Huu ni uongo. Marekani mafuta anayo mengi kweli, mengi tu, lakini yale mafuta hayatoshi. Yaani hayamtoshi Marekani na nchi washirika ambazo wao wanahitaji wote. Kwa maana hiyo sasa Marekani anachozungumza yazungumzi ukweli. Unajua dunia hii bwana, kama tulivyosema siku za nyuma, kuna vitu vingi huwa wazungu wanatulisha matango pori.
Sawa sawa.
Na wanafanya makusudi, kama vile walivyochora ramani ya Afrika ni ndogo.
Okay.
Hawafanyi bahati mbaya. Kwa hiyo hata ile kusema kwamba Hormuz inapitisha asilimia 20 kuwafifisha Waarabu ili wasiwe na kichwa, kwa sababu wazungu walishaona alichofanya King Faisal kule nyuma. Kuwakataa kuwauzia wazungu mafuta, wazungu wakatembea kwa miguu.
Okay.
Kwa maana hiyo sasa Marekani anachofanya katika eneo hili ni kufanya udhibiti wake wa mwisho.
Okay.
Na dola ambayo imebaki ilikuwa moja tu, Irani, ambayo hii ndio dola tishio ambayo ilikuwa lazima hii waidhibiti kwa njia moja au nyingine. Na mimi nakuhakikishia hata kama vita hii itakuwa imesimama, vikwazo vitakavyowekwa vya kiuchumi ni vikubwa kuliko vile vya mwanzo.
Okay.
Kwa maana hiyo vita vinaendelea. Vita haviwezi kuisha. Vita haviwezi kuisha hivi kirahisi rahisi, kwa sababu Marekani analitaka eneo hilo na akashafanikiwa kwa asilimia 90. Nchi ambayo ni kikwazo ni nchi moja tu. Yule rais wa Uturuki anabweka tu, hana lolote.
Okay.
Japokuwa ana uwezo, ana jeshi kubwa pengine kuliko hata la Irani, pengine ana silaha kuliko hata Irani, lakini yule Uturuki ni NATO.
Okay.
Yeye amefungwa na mikataba ya NATO.
Okay.
Mturuki leo hana uwezo wa kushambulia Marekani ambaye ni NATO mwenzake.
Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kwamba tatizo lilobaki duniani ni Irani tu. Kwa maneno Marekani akilimaliza hili, anatoa tangazo duniani kwamba yeye sasa anafanya atakavyo, kwa sababu shida ya Marekani sio shida ya Marekani sio China wala Urusi.
Okay.
Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa, kwa sababu China leo anafuata Uzayuni.
Okay.
Kwa sababu China leo anaendesha mfumo wa kibepari ambao huu umeandikwa na nani?
Wazayuni.
Kibiashara ni Wazayuni. Siasa ya Mchina ni ya kikomunisti. Mwandishi ni Karl Marx ambaye ni Myahudi.
Okay.
Kwa hiyo China inakwenda kwa mpango wa Israeli. Sasa yani China ana uwezo kabisa wa kumnani, kwa sababu hata mfumo anafuata amepangiwa na hawa hao. Mrusi ndio kabisa ndio wale wale sasa. Kwa hiyo tatizo lililoko hapa duniani ni moja tu. Nchi iliyobaki ya mwisho ni moja, ni Irani.
Okay, usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia habari za Trump kutaka kuuawa. Tumeona kuna sehemu aliyokuwepo walikuwa na vikao, kuna risasi zimepigwa pale na yeye tumeona ameokolewa. Kuna watu wengine wanafurahi kwamba kwa sababu adui anayeonekana mpaka anasababisha hizi vita ni Trump. Yaani inaonekana kama ni maamuzi ya kiutashi ya Trump yeye mwenyewe, si maamuzi ya Marekani. Lakini sasa ndio hapo nikasema tuipitie na hii ya kwamba labda rais kweli anaweza kaamua kafanya haya anayoyafanya kwenda vitani bila kuwa nchi yenyewe ilikuwa na mpango huo wa kwenda vitani.
Rais hawezi kuamua mwenyewe kama Trump, kwa sababu Marekani kuna kundi linaloitwa lobbying.
Okay.
Lobbying hawa ni kikundi cha wafanyabiashara na ni Wayahudi hawa ambao wao kazi yao ni kuhonga mabunge yote, bunge la Congress, bunge la Senate, wote wanakuwa chini ya hawa. Na kuna chama chao kinaitwa AIPAC.
Okay.
Hawa ni Wayahudi ambao viongozi wote wakubwa wanawanunua kwa rushwa. Kwa lugha nyingine tunasema wanaitwa wana mtandao wa Marekani.
Okay.
Kwa hiyo Marekani imedhibitiwa shekhe na Waisraeli.
Okay.
Ndio wameidhibiti hiyo wakitumia hivyo vyama vya AIPAC. Kwa hiyo Trump yuko chini yao, hawezi kwenda kinyume cha wao, na ndio maana mlikuwa mnazungumzia ule mpango wa Epstein ule ambao tulikuwa tunazungumza.
Ndio.
Viongozi wote wanatengenezwa skendo, alafu wale wanawapiga picha wanaweka document. Ukizingua kwamba unaona hapa matukio yako, usipofanya 1 2 3 tunatoa hadharani hizi video zako. Kwa lazima ufanye, utekeleze.
Okay.
Na Trump kweli kule kwenye kile kisiwa cha ule Epstein ambaye ni Myahudi ambaye ni Mossad na ni agent wa CIA, Trump ameenda kule matukio kayafanya na wale jamaa wana kila kitu. Wanaambiwa usipotekeleza tunaweka mambo hadharani na urais unatolewa. Kama ni wewe unafanyaje?
Okay.
Ndio maana Putin alitoa siri akasema kila rais wa Marekani akishaapishwa wanakuja watu na briefcase.
Watu wa suti nyeusi.
Wanakuambia bwana mpango ndio huu. Kwa hiyo Trump hafanyi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo
rais huyu mbovu, rais huyu ni mjinga, rais hivi na hivi. Kuna muda naangalia naona labda kweli ni maamuzi ya Trump peke yake, lakini ukiangalia unaona kweli Marekani haiwezi kaamuliwa na mtu mmoja hata kama ni rais.
Yani haiwezekani. Yani Trump hafanyi vile kwa matakwa yake. Hawezi. Wasingempa pesa. Kwa sababu kama unakumbuka Congress imeidhinisha dola bilioni 200. Trump aendelee na mipango yake. Unafikiri wao hawahusiki? Sema likija jambo wanatafuta mtu wa kondoa kafara tu. Lakini mpango ule ni wa kwao wa muda mrefu wa kumdhibiti Muirani, na hata marais wote kuanzia Obama, George Bush ambao walikuwa wanakataa tu kwa maana kwamba huu sio wakati mwafaka, lakini sio wazo lenyewe la kumshughulikia Muirani.
Okay, walikuwa wanapinga wakati.
Wakati na je, tushamdhoofisha vya kutosha? Ndio maana walikuwa wanawekea vikwazo ili wadhoofike kwanza ndio baadaye wafanyaje wamshughulikie.
Okay.
Kwa hiyo sasa ina maana wao Trump walivyoidhinisha haya mashambulizi hawajafanya bahati mbaya. Ndio maana Netanyahu analaumiwa kwa sababu katika watu ambao pale Irani walikuwa wamejikita kwa kiasi kikubwa ni Mossad. Kwa Trump aliwaamini kwamba taarifa zao za nini? Za uhakika, na ndio maana wakazitumia hizo. Na mara nyingi Mossad taarifa zake anatoa hizo na zinakuwa ni za ukweli, lakini inawezekana vile vile katika ujue, katika mipango unaweza ukakosea hivi. Kibinadamu, mipango ya kibinadamu inakosea.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana labda baada ya zoezi hili kufanyika, vita ya siku 12 na hii iliyofanyika hivi sasa, wameona pengine bado tufanyeje sasa, wanakwenda kwenye plan B. Ndio hichi kinachofanyika.
Kama wataona njia ya kivita haitofanikisha, watakuja na mpango mwingine. Ndio unaona sasa hivi wanazuia meli baharini kule, wanafanya mzingiro.
Kweli.
Kwa hiyo wao Marekani mpango uko pale pale. Mpango uko pale pale mpaka serikali ile jamhuri iondoke. Lakini tukiwa sisi watu wa maandiko kama tunavyosema kwamba kila utawala umetoka kwa Mungu, kama Mungu hajataka hilo lifanyike, wao inawezekana wakafeli kwa mambo ya Mungu vile vile. Lakini kwa upande wa kibinadamu wale mabwana kimipango wanaipanga vizuri sana, lakini ndio hivyo, binadamu anaweza kapanga mipango yake lakini baadaye ikawa na mushkili. Lakini tunachokisemea sisi ni kwamba Marekani na nchi za magharibi bado wao agenda yao ni moja, na wala usifikiri kwamba Ufaransa, Uingereza na Marekani wako tofauti na Marekani, wote wanakubaliana. Labda tofauti yao ni labda tu ni kwamba wewe sababu uliotumia haina mashiko kwa sababu jumuiya ya kimataifa, yani wanataka ipatikane sababu hasa ambayo ionekane sheria za kimataifa hazijakiukwa. Ili waweze kutekeleza hili jambo, na ndio misimamo ya Ujerumani, msimamo wa Uingereza na nchi zingine. Kwa hiyo lakini mpango wa Marekani wa kutawala ulimwengu uko pale pale, na hawa hawatawali tofauti, wanatawala pamoja, wanashirikiana, wote wanashirikiana, kama nchi za Magharibi na Israeli na Japani, wa Korea, wote kambi moja hiyo. Wanashirikiana. Na ndio maana umesikia Marekani anataka kumfukuza Spain NATO.
Ndio.
Kwamba wewe umenisaliti kwa sababu umezuia nisitumie anga yako. Lakini haya yanazungumzwa hivi sasa. Kumbe nchi zote zile Ufaransa, Uingereza, Ujerumani zote zilitoa anga zao, Marekani atumie kwenda kushambulia. Kasoro nchi moja tu ambayo ni Spain. Ambayo Trump anapendekeza Spain ifukuzwe katika umoja wa NATO kwa sababu ilizuia kweli anga lake, lakini wale wengine wote Waingereza kusema eti wako kwenye vita, waongo, walikuwa wanashiriki. Na kuna uwezekano askari wao wakavaa uniform za Marekani wakapigana. Kwani wewe utajuaje?
Kweli.
Kwani hata leo askari wa Marekani, na hili tatizo shekhe, watu wanatakiwa waelewe vizuri sana.
Ndio.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Umeona pale Israeli?
Ndio.
Kuna raia wengi sana wa Israeli ambao wana uraia pacha. Na ndio jambo lilizua utata hata kwenye vita vya Gaza. Katika wale mateka wengi wengine waliokamatwa pale walikuwa na raia wa Marekani na Israeli. Ndio maana Marekani alikuwa anaingilia sana lile jambo. Kwa hiyo askari wengi wanaopigana Israeli wana uraia pacha.
Wa Marekani na Israeli, okay.
Wa Israeli na Uingereza, wa Israeli na Canada, wa Israeli na Australia, wote wana uraia pacha.
Okay, kweli. Kwa hiyo ukiwa unampiga Israeli, jua labda unampiga Mkanada au Mwingereza au Marekani.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa yuko kwenye jeshi la Australia kule labda la akiba la serikali, na anakuja huku Israeli anavaa uniform ya IDF anaenda kushambulia. Kwa hiyo hawa ni wamoja. Kwa hiyo sasa unapoizungumza Israeli kwa muktadha huo ndio utaelewa kwamba Israeli, Saudi Arabia, Dubai, Katari, wote hawa ni kambi ya Marekani. Irani amezungukwa na maadui na wanafiki. China ni mnafiki tu, China ni mtu wa biashara, anachoangalia biashara zake zinakwenda tu. Au Mrusi si mtu wa kuaminika.
Kweli.
Kwa hiyo katika hili ina maana Muirani yuko peke yake, na ndio maana kuna maneno mengi anasema, oh, Irani unajua China kamsaidia Muirani. Muirani amejipanga na angetegemea msaada wa Urusi na China, sasa hivi hayupo.
Kweli.
Kwani serikali ya Syria Mrusi hakuwepo?
Alikuwepo.
Mbona imeangushwa?
Kweli.
Kwa hiyo wanaposema ukishikwa na wewe shikamana, ujipange wewe mwenyewe. Irani sasa hivi ana teknolojia kuna mpaka satellite. Sasa kazi ya satellite nini? Kujua hata sehemu fulani kuna kambi fulani, hiyo Irani ana uwezo huo. Ana majasusi kibao wamejaa Arabuni kule, ambao labda wanampa taarifa za kijasusi. Kwa hiyo hapa anayepigana hasa na Marekani ni nchi iliyobaki ni moja, ni Irani peke yake ndio anapambana na Magharibi. Lakini la kusikitisha ni kwamba Magharibi, Marekani si vita hivi, si Marekani na Israeli. Na ndio maana Trump anawaadhibu wale watu ambao kumsaidia. Maana yake nini? Kwamba sisi tunapigana pamoja, mbona mwenzetu wewe hauko na sisi? Kwa hiyo Irani vita hivi ya kupigana, hajapigana na Marekani na Israeli, amepigana na NATO yote. Hata yule Mturuki anaongea pale ni muongo.
Naye anashirikiana na Marekani. Isipokuwa tu ugomvi wa Mturuki na Mwisraeli ni sehemu moja tu kwenye Greater Israel.
Okay.
Kwamba Israeli anaitolea macho mpaka Uturuki anaitaka, mpaka Uturuki anasema hapa sasa hatuelewani. Kwa hiyo ugomvi wa Uturuki na Israeli kwenye Greater Israel tu, sio kwenye uswahiba mwingine, kwa sababu tuliona hata kipindi kile Uturuki anasema alimwekea vikwazo Israeli, lakini baadaye Israeli anatoa ripoti yake, Uturuki bado anafanya biashara naye.
Okay.
Kwa hiyo siasa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hivi vita si vita vya kawaida, lakini na mimi ni msifu Mwirani kwa sababu kupambana na watu wote hawa si jambo rahisi.
Kweli.
Kwa sababu hawa watu wako wengi, wana pesa, wana kila kitu. Na Waarabu kama tulivyoongea siku za nyuma, kabla ya vita hivi havijaanza ya siku 12, Waarabu walitoa trilioni 4 dola. Kwa hiyo Marekani hatumii pesa yake,
zile zile la zao.
Ni pesa za Waarabu ndio zinampiga Mwirani. Na kama unakumbuka unafuatilia hata juzi baada ya vita kusimama, Trump kasema Waarabu lazima watoe pesa nyingine. Sasa hebu niambie, Marekani ametoa shilingi ngapi katika hii vita? Pesa wanatoa Waarabu kumpiga Mwirani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa Saudi Arabia, Katari, Dubai, Omani, hawa ndio matatizo. Na mimi ni wasifu wa Irani kuwakunguta Waarabu vizuri safari hii. Alipozipiga zile nchi, angalau nao wameanza kuwa na akili kidogo. Kwa sababu umeona Saudi Arabia analalamika, anasema bwana Marekani kwa nini amemlinda Israeli kuliko sisi? Yaani maana yake unajua nini? Sasa wewe una wanawake wawili, alafu unampendelea mmoja.
ndio,
Kwa hiyo yule analia wivu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Waarabu wanaleta wivu kama wanawake. Kwamba huyu Israeli anapendelewa kwa sababu mifumo yote ya THAAD hii, sijui Patriot umetoa kwa Japani, umetoa Korea, umeenda kumpelekea Israeli. Sisi tunakung'utwa tu hapa, inakuwaje?
Okay.
Kwa hiyo Waarabu wanachosema kwamba Marekani aendelee kuwalinda zaidi na wale hawawezi kuacha urafiki wao na Amerika.
Okay, kuna kauli anaitoa Trump, alishaitoa mwanzo na jana tena akaitoa hiyo kauli ya kwamba wale Iran hawana kadi. Yaani kusema wakienda kukaa kwenye kikao wao hawana sauti. Maanake wanasubiria maamuzi ya Marekani, masharti atakayoleta Marekani, si kwamba Irani na wao wanaweza katoa masharti ambayo yatakubaliwa na Marekani. Unavyoona ni kweli Irani naye anaweza kawa na sauti, naye anaweza akasema na mimi nimeshika mpini na wewe Marekani umeshika makali na mimi huku nimeshika makali na wewe huko umeshika mpini. Kuna kubadilishana kwa namna hiyo katika masharti watakayowekeana ikitokea kweli wamekaa kikao, japokuwa naona Trump amesema maofisa wake warudi tu wasiendelee na kikao.
Irani ana kadi anayo. Kadi ya Irani sasa hivi kubwa ni Hormuz. Amefunga. Na Marekani ana kadi nyingine kablock meli kule. Kwa hiyo wote wanazo.
Okay.
Kadi. Marekani ana kadi ile ameblock, Irani huko amepiga pini meli za Marekani, kwa hiyo tunaumia dunia nzima. Si swala la Irani pekee. Kwa hiyo Irani anachofanya yeye sasa tufe wote. Kuna ule msemo unasema kifo cha wengi harusi. Ndio Irani anachofanya sasa hivi, dunia ipate maumivu ya kukosa gesi na mafuta ili baadaye kuwe na shinikizo la kimataifa sasa. Lakini kinachofanyika pale sio mazungumzo. Kinachofanyika pale Marekani kuna mpango anaupanga upya ambao haujulikani. Ndio maana Irani akasema kwamba mimi siendi kwenye mazungumzo kwa sababu taarifa za kiintelijensia za Irani zinasema Marekani alikuwa anajiandaa kwa mshambulio wakati kwenye kikao. Ndio maana Irani wamekataa. Na hilo limefanyika mara nyingi tu. Mazungumzo ya kwanza walishambulia kwenye kikao, Irani amesema mimi siendi tena. Kwa hiyo kuna kitu kinapangwa na Marekani, hatukujui ni kitu gani. Lakini kuna kitu kinapangwa na Marekani. Na kama ikionekana kwamba hawawezi kukitekeleza hivi sasa, nafikiri wanaweza wakasubiri pengine hata baada ya miaka 20 kama alivyosema Trump. Kama unakumbuka, Marekani walisema Irani asirutubishe uranium miaka 20.
Ndiyo.
Irani akasema miaka 5. Maana yake ni nini? Kuna uwezekano kukawa na sitisho la vita ndani ya miaka 20 ili wazungu wajipange tena warudi baada ya miaka 20.
Okay.
Ndio ile siri ya sasa ya kusema kwamba Irani asirutubishe miaka 20. Wajihakikishie kwamba nyuklia haipo na wafanye ukaguzi ndani ya miaka 20 wakati wanajipanga tena. Kwa hiyo ile kauli sasa ndio imetoa siri kwamba vita hii ikisimama itasimama miaka 20 kwa mujibu wa Marekani. Ili wajipange tena warudi tena.
Okay.
Kama wamejiridhisha kwamba Wakiingiza askari wa miguu watakufa, kwa sababu huwezi kudhibiti ule utawala wa Irani bila kuingiza askari wa miguu. Na kuna mtu mmoja alikuwa Irani, mimi alinipa taarifa, anasema kama unakumbuka lile tukio la wale askari wa Marekani waliokolewa, si unakumbuka?
Ndio.
Kumbe pale ile issue sasa wa Marekani walichoifanya, walitumia tukio lile kwenda kunyang'anya ile uranium.
Okay.
Yaani walikuwa wanaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakaongeza ndege zingine 4. Zikaenda kule, Wairani wakazipiga. Na wanasema kwamba yule askari ambaye alikamatwa, Wairani walimvua ile chip.
Ndio.
Kuna ile chip ambayo inasoma kwa GPS, wanaona kwamba huyu askari yuko sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo Wairani walichofanya kwamba walimvua ile chip wakamvalisha mbwa.
Okay.
Yule mbwa akamwachia akawa anazurura kwenye milima kule. Kwa hiyo wakawa wanafuatilia zile nani zao frequency, kumbe wanamfuata mbwa kule, askari wameweka sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo baadaye Marekani walivyokuja sasa wakaingia mkenge, ndio wakaanza kupambana, ndio meli zingine zikaza, ndege zingine zikapigwa nyingi sana. Kwa hiyo wale Delta Force wengi walikuwa pale na wengi wengine walikufa wengi tu, ila haisemwi, lakini walikufa wengi. Kwa maana hiyo Marekani sasa pengine ni kipimo chake kile. Kwamba je, nikiingiza askari wa miguu inawezekana?
Itakuwaje?
Kama imeona ngoma ngumu, ndio maana vita vimesimama, wajipange tena. Ndio nakuja agenda vita isimame miaka 20, Iran asirutubishe urani. Iran anasema hapana, miaka 5. Kwa hiyo plani iliyopo ni kwamba vita vitasimama, vita haviwezi kuendelea.
Okay. Kwa unavyotazama haya ambayo huwa yanaendelea duniani, mara Urusi, mara Korea Kaskazini naye anajitutumua, mara Marekani anafanya hivi, kuna uwezekano siku tukawa tuna dunia ambayo itakuwa salama kabisa, na kama tutakuwa salama, itakuwa salama kwa kuwa na taifa moja sana lenye nguvu, au mataifa yote yajiinue kama vile ambavyo Uingereza ilikuwa na nguvu, Ujerumani ilikuwa na nguvu, Italia ilikuwa na nguvu, Japan ilikuwa na nguvu. Labda yakijiinua ndio tutatulia, au tukipata taifa moja ambalo litakuwa linawaonea wengine kutatulia.
Yaani kuwa na taifa moja kubwa duniani ambalo ladhibiti wengine lingeweza kuwa na unafuu katika ulimwengu, lakini kuwa na mataifa mengi yenye nguvu pia hilo ni tatizo, kwa sababu kila mmoja atakuwa anavutia upande wake. Lakini hakuna namna ambayo Marekani anaweza kumdhibiti Mchina kwa hivi sasa.
Okay.
Yaani hata kambi ya Irani na Urusi wanaona China itumike yuan katika biashara duniani, sio dola.
Okay.
Kwa sababu wanamuona Mchina peke yake kwa uchumi wake uliokuwa mkubwa anaweza akashindana na Marekani. Sasa kitu ambacho vile vile kinakuwa ni kigumu kwa watu wa magharibi. Unajua kuna kitu kimoja hasa kuhusu Taiwan kule, nafikiri pia wazungu wanamtengenezea Mchina vita fulani hivi
ili naye aje awe busy kupigana.
Awe busy. Awe busy. Kule Taiwan apigane vita, na kule watachochea Japani, watachochea labda nchi za Philippines. China apigane vita na nchi nyingi.
Okay.
Kwa ushirikiano wa NATO kumdhoofisha. Kwa sababu si ukweli ni kwamba vita vinaumiza, vinadhoofisha sana.
Okay.
Kwa hiyo China naye anatengenezwa majanga yake kama vile Urusi alivyotengenezwa Ukraine. Kwa hiyo China nao wanamtengenezea, wanamsubiri tu aingie pale Taiwan, watakuwa washampata. Na ndio maana China naye mjanja anakwepa ile.
Okay.
Huwa anafanya mazoezi, anazikuka na kiukweli kama ulivyosema lile swali lako kwamba ni kwamba hata ndani ya Marekani kuna raia wengi hawapendi hii vita.
Okay.
Lakini hawana namna, swala la viongozi wa juu. Ndio maana umesema jana Trump amekoswakoswa.
Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wengi vita hawaikubali, lakini wananchi hawana nguvu ndani ya Amerika. Wenye nguvu ni wale viongozi, kama unavyoona nchi nyingi za Kiafrika zilivyo. Marekani nayo ni nchi kama ya kidikteta fulani hivi.
Okay.
Si kwamba wananchi wa demokrasia kwa kiwango hicho. Ni kama Uganda tu, rais ndio mwenye kila kitu anaongea.
Ndio.
Ukienda Rwanda ndio hivyo hivyo. Ukija Tanzania sisi hapa, japokuwa demokrasia tunao, lakini tuna chama kimoja chenye nguvu ndio kinatawala. Dunia ndivyo ilivyo hivyo.
Okay.
Tanzania sisi tuna watu ambao wanapiga kelele kwamba watu wanatawala, wanaendesha nchi. Dunia yote iko hivyo.
Okay.
Ukienda Arabuni kuna ufalme unatawala, ukienda Japani ndio hivyo hivyo, nchi zote kuna namna ya watu tu fulani wenye nguvu ndio wanaotawala. Sasa wao ukitaka mpaka watu walioko Mbande nao wawe na usemi katika ulimwengu huu, na Kimbangulile na Buza nao wawemo katika usemi wa nchi, sio mfumo wa ulimwengu.
Okay.
Hata huko Irani umeona kafa Said Khamenei, kaja mwanawe ndio kiongozi.
Ndio.
Na viongozi wengi unawaona katika majenerali katika majeshi ya IRGC pengine ni watoto wa viongozi waliopita.
Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo ni mifumo ambayo duniani ipo hiyo, kusema kwamba itaondoka sasa hivi haiwezi kuondoka hivi sasa. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba ulimwengu sasa hivi wameamua ile BRICS, maana yake ni kutengeneza mataifa mengine, kusiwe na nchi moja ambayo ina dominate ulimwengu inavyotaka kama Marekani. Na kweli Marekani anaburuza kwa sababu leo mpaka Ulaya wanakuwa hawana usemi, kwa sababu watu wa Ulaya ni kama Waarabu tu.
Uingereza wametulia sana,
wanaoendeshwa na Marekani.
Ndio mataifa makubwa tulikuwa tunayategemea.
Marekani ana kambi Ulaya kama alizonazo wazungu wote Ulaya wanaendeshwa na Marekani.
Okay.
Waarabu wanaendeshwa na Marekani.
Na sisi Waafrika vile vile.
Sisi ndio kabisa, kwa sababu sisi kinachotuponza umaskini wetu, hatuna hela. Na si kwamba hatuna hela tu, hata uzalendo hatuna.
Okay, kweli.
Wazungu wanatuibia kile kidogo tulichokuwa nacho, bado tugawane sisi kwa sisi, bado kuna wenzetu wachache pia wanatudhulumu.
Wanapeleka Ulaya.
Wanapeleka Ulaya, wanaficha huko. Hivi kweli watu watendaji wa nchi washindwa kutengeneza madawati kweli kusaidia watoto wasikae chini? Kwa hiyo Waafrika tuna matatizo ya watu kama walivyo, na hata wako Marekani kwenyewe usifikiri labda kila mtu ana uwezo. Hata Marekani kuna ma homeless hawana nyumba, wanalala nje. Ikifika wakati wa winter mpaka serikali wakusanye wale watu waweze kuwekwa ile magesi ili waweze kusurvive. Sasa lakini angalia gharama za vita za Marekani.
Ni kubwa.
Angalia kambi za Marekani duniani zote, ana kambi zaidi ya 700 duniani kwa ajili ya kulinda ufalme wake na utawala wake. Pesa ambayo lau Marekani angeielekeza labda kwa wananchi wake, Marekani wangeishi maisha kama wako peponi. Lakini leo inaonekana kwamba Marekani anatoa mabilioni ya dola kwa ajili ya kuifavor State of Israel, taifa la Israel ambalo lenyewe hili wana mipango inayofanana na Marekani.
Sasa.
Wana mipango inayofanana kwa sababu Israeli anataka adhibiti Mashariki ya Kati, lakini Israeli na Marekani ndio wale wale, si unaona uraia pacha, raia wa Israeli na Marekani raia ndio wale wale tu sasa.
Kweli.
Sasa kuna tofauti gani kama Waisraeli karibia wote? Huyu Netanyahu mwenyewe ukimchunguza pengine ana uraia wa Marekani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatofautisha vipi kwamba maana akija huku raia, akienda kule raia. Ndio maana Tanzania wamekataa uraia pacha.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio tatizo ambalo liko pale. Sasa zile nchi zile zina maslahi ya pamoja na Waarabu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mkataba wa Abraham. Mkataba wa Abraham maana yake ni kwamba dini tatu, Wakristo, Wayahudi na Waislamu, kwamba wao kwa sababu wanamwamini Ibrahimu wakubaliane, waingie na mkataba wa Abraham, kitu ambacho Irani hataki hicho kitu. Na Mwirani ujue haiti ta Israeli, anaita Palestina au anaita ardhi inayokaliwa kwa mabavu.
Okay.
Hatambui kusema Israeli Irani, asemage, anasema ardhi inayokaliwa au anaita Palestina. Hawatambui State of Israel
Okay.
wa Irani. Na Waislamu wengi vile vile ndio msimamo huo, hawatambui, wao wanaita ile nchi Palestine kwamba ni Palestina imedhulumiwa. Na kitu kingine kinachofanyika ni unyama, kwa sababu Waisraeli leo wanavunja nyumba za Palestina, wale walowezi wananyang'anya mashamba, wananyang'anya mifugo.
Sawa sawa.
Kwani wasinge waacha wale watu wakawekea maisha mazuri wakaishi pamoja kama nchi moja? Nchi yenyewe ndogo kama mkoa wa Tanga, alafu bado igawanywe ziwe nchi mbili. Hivi kwa nini wasikae pamoja wakaishi pamoja?
Kweli.
Lakini kila mmoja ana msimamo mkali. Muisraeli hamtaki Mpalestina na Mpalestina hamtaki Myahudi. Ndio tatizo hilo.
Okay.
Hilo tatizo ni sio dogo, tatizo ni kubwa. Na Netanyahu kameeleza wazi kwamba Waislamu wote akiwemo Suni, akiwa Shia, tatizo ni Waislamu. Kwa hiyo mpango uliopo hivi sasa ni kutuvua Uislamu, na ndio maana kumbe tumejua hivi sasa hata mpango wa kusema Waislamu ni magaidi aliuarrange Netanyahu tangia miaka 80.
Okay.
Waislamu wetu magaidi ili washughulikiwe. Ukionekana wewe shekhe mahubiri yako ni makali makali, unakwenda kinyume na Marekani na Israeli na serikali, wewe ni gaidi, unashughulikiwa.
Tatizo lake hasa huwa linakuwa ni nini? Ni kwamba nataka dini ile ya kwake ya Uyahudi hawa Waislamu wawe nayo, au hataki tu Uislamu, lakini sio kwamba nataka mwingie kwenye dini yake?
Tatizo ni kwamba wanasema huu Uislamu ndio dini pekee ambayo inaweza katawala kwa sheria zake.
Okay.
Na ina tamaduni wake tofauti.
Okay.
Na ustaarabu wake.
Kitu ambacho wazungu hawakitaki. Kwani hujasikia huko Ulaya mwanamke akivaa ile nikabu ya kufunika macho anapiga faini ya euro sijui 60,000? Vile ni vita vya kitamaduni kwenye mavazi. Sasa wewe ujiulize, mwanamke kutembea uchi safi, ila akivaa akijifunika vizuri haitakiwi.
Hiyo nayo inashangazaga. Sababu kule kama Uingereza, Marekani, mtu anajiachia tu kabisa. Hiyo wanaona ni sawa, ila yule anayejistiri kabisa wanaona
hatakiwi, kwa sababu pale kuna utamaduni, vita vya kitamaduni. Ni vita vya kitamaduni. Na Ufaransa ilileta utata kwa sababu gani? Walikuwa wanazuia Waislamu wasivae hivyo mpaka mashungi wakati fulani. Watu wakafungua kesi, mbona Wakatoliki wao ndani ya Ulaya wanavaa mashungi wale masista? Mbona wazuiwi? Ngoma ikawa ngumu hapo. Kwa sababu wale masista wanavovaa na wanavovaa wanako wa Kiislamu ni sawa sawa tu. Ndio yale yale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi ni vita vya kitamaduni, na ndio maana unaona kwamba hata juzi umemsikia Papa Ujerumani ilipobariki mashoga kwamba wakienda kanisani wapewe baraka. Huyu Papa sasa hivi amekataa.
Okay.
Japokuwa Papa alipita alikubali, lakini Papa sasa hivi amesema sitaki.
Okay.
Kwamba wenzetu hata hizi dini wanazitumia kwenye uzungu wao.
Sawa sawa.
Tofauti na si wa Afrika, sisi tumeingia kweli kwenye dini ujue. Na hii mada nimewahi kuisema, Waafrika leo mpaka sasa hivi mimi sijawahi kumsikia Mtakatifu Mkude au Mtakatifu Masanja.
Sawa sawa.
Kila mtakatifu Santa Joseph, Santa hivi kweli wazungu peke yao ndio watakatifu? Mwafrika hakuna?
Kweli.
Unaona ile tatizo hilo?
Kweli tatizo.
Tulisikia wanataka kufanya mchakato sijui Nyerere awe mtakatifu, mpaka leo hatujasikia. Kwa sababu hawa ni Waafrika, Mwafrika hawezi kuwa mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo wazungu walichofanikiwa ni kwamba wameingiza utamaduni wao kwenye hizi dini. Sisi tumevuliwa utamaduni wetu.
Lakini kwenye hilo hilo la dini tena linashangaza, kama Netanyahu anaupiga vita Uislamu, inakuwaje haupigi vita Ukristo ambao tena vile vile haupendi?
Netanyahu Ukristo haupendi kama anavyochukia Uislamu.
Okay.
Isipokuwa tu Netanyahu haupigi vita Ukristo kwa sababu Wakristo ndio wanamsaidia.
Okay.
Si kwamba Netanyahu anawapenda Wakristo, hapana. Umeona kuna klipu nyingi Wakristo wakihubiri wanatemewa mate, wanapigwa Israeli.
Ndio.
Lakini kwa sababu Wakristo ndio wanamsaidia yeye aweze kusurvive. Hivyo nafikiri kwa mfano tu wa kweli tu, leo Marekani iamue kutoa msaada kwa Israeli, imwache peke yake, ataweza wa Irani na Waislamu?
Ah, kiukweli hawezi.
Kwa ili Netanyahu awe na nguvu lazima ategemee Wakristo
Okay.
ambao wanamsaidia. Na ndio maana umeona hata ile issue ile ya Lebanon kuvunjwa kwa ile sanamu la Yesu kule.
Ndio.
Ilibidi Netanyahu aende alijenge upya ile sanamu ili kujenga angalau Wakristo wawe na imani naye.
Okay.
Na uliona baadaye lile tukio wale askari wa Hezbollah walienda kwenye ile kanisa wakawa wanafanyaje, wanalisafisha nini? Ile ni vita ujue.
Okay.
Kwamba hawa wanachukia Wakristo, lakini sisi Waislamu na Wakristo hatuna shida na Wakristo.
Okay.
Na huo ndio ukweli.
Sasa.
Kwamba ni bora. Yaani Mkristo akiwa kwa Muislamu ni bora zaidi kuliko ni kwa Myahudi.
Okay.
Lakini kadhalika Myahudi akiwa kwa Mkristo anajiachia zaidi.
Okay.
Kwa sababu Mkristo anaamini Myahudi huyu ni taifa teule.
Kweli.
Lakini Myahudi huyu ndio Yesu ametoka. Vipengele vile ndio Myahudi anampiga Mkristo.
Sasa.
Kwa hiyo Myahudi anadeka kwa Mkristo, anafanya anavyotaka, anamtukana, anamvunjia heshima, lakini Mkristo anamvumilia kwa sababu huyu Myahudi ndio Yesu ametoka huko.
Sasa.
Ndio sababu tu, lakini Myahudi anauchukia Ukristo kama anavyochukia Uislamu. Lakini chuki yake ya Kiislamu ni utawala tu, kwamba dini ya Kiislamu dini ambayo inataka kutawala.
Okay.
Kama unavyoona Irani inavyofanya hivi sasa, Irani inatengeneza utawala.
Kweli.
Inawasaidia Houthi, inawasaidia Hezbollah, sasa hivi inawasaidia wale Hezbollah wa Iraki.
Okay.
Inawasaidia sehemu mbalimbali duniani. Kitu kicho Marekani na huyu bwana anataka kuleta utawala mwingine. Na watu wengi wakishamkubali huyu kwa mfumo huu, the new world order itakuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo Mwirani anapigwa kwa sababu hizo, si kwamba Mwirani anapiga tu kwa sababu anarutubisha nyuklia. Marekani anajua kabisa Mwirani nyuklia hana.
Sawa sawa.
Ila huu mfumo ukiachwa, ukiota mizizi, na Irani anawatoa watu wengi woga, wanaona kumbe kupigana Marekani inawezekana. Unaona kitu kingine Irani inachofanya?
Ndio.
Sasa hicho kitu Marekani hataki.
Na Irani ametumia busara vile vile.
Ndiyo.
Kama vita hii ingeendelea, Marekani ingetumia nyuklia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata Mwirani wakati mwingine anapigana, hapigani kwa asilimia 90, anapigana wakati ana delay kidogo, anaacha kwa sababu anajua. Na ndio maana juzi umesikia wametangaza wana makombora mengine ambayo hajawahi kutumia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna uwezekano Mwirani ana silaha zingine kubwa zaidi lakini hatumii kwa sababu anajua nikifanya hivi nikimpiga huyu na mimi hapa naweza kanipiga hata nyuklia.
Yes, sawa sawa.
Kwa hiyo hivi vita si vita vya kawaida, kwa hiyo vita vitaendelea. Na hayo mazungumzo ya kwenda huko yanaweza yakaendelea kama nilivyosema mwanzoni. Kuna uwezekano Marekani akamkubalia Mwirani baadhi ya masharti yake ili wajipange tena kwa vita ya tatu.
Sawa mwalimu, tumekuwa na kipindi kirefu, labda kama tunakumalizia tumalizie tu.
Naam, kama ilivyokuwa kawaida ndugu zangu, tunaendelea na vipindi hivi na mimi niseme kwamba tuendelee kufuatilia taarifa hizi kwa umakini. Lakini la mwisho niseme kwamba siku zote nimekuwa na kadhia hizi na nimezizungumza kwenu, lakini sijafanikisha. Huo ndio ukweli. Niliomba kile kitabu cha tafsiri ya Qurani kinaitwa Swafati Tafsir ambacho kinauzwa 80,000 nafikiri kule Kariakoo. Ni tafsiri ya Qurani ambayo hii ni kwa ajili ya madrasa kusomeshea watoto. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu mlioko nje huko, mlioko Arabuni, japo tunasema hali ngumu, lakini kwenye kutafuta pepo tunaweza tukafanya hili jambo likawezekana. Ni 80,000 tu inatakiwa hii kopi ya Qurani ya tafsir, na nikiipata sasa kuja kukuonyesheni hata hapa. Kwa hapa jamani, tumeipata hii hapa kwa ndugu yangu Simulizi, mkaiona hii tafsiri na ikafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwasomesha vijana. La mwisho niseme kwamba tuendelee kusubscribe, lakini la mwisho nitoe namba ya simu ambayo ni 0714 829191, 0714 829191. Kadiri mambo yanavyokwenda inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu, tutaendelea pia kufafanua na kuweza kupata mambo mengi zaidi. Kwa hayo machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.